Tunakushukuru Bwana Yesu kwa ajili ya wakati huu na majira haya Bwana, ambayo Yesu umetupa katika siku hii ya leo.
Asante Yesu kwa Bwana, uweza wako na neema yako ewe Jehova.
Tunasema ni asante Yesu kwa ushindi na uweza wako.
Umetupigania kuletea toka asubuhi mpaka jioni hii.
Bwana Yesu, umetulinda tangu asubuhi hadi wakati huu, muda na majira haya ambayo tunaenda kupumzika.
Tunaona mkono wako Bwana ukitushindia katika jina lako Yesu. Kuna wakati Bwana tunapoenda kupumzika, tunahitaji nguvu yako Bwana katawale katika jina lako Yesu.
E Bwana Yesu, tunahitaji kibali chako kikazidi kuonekana na kuzidi kujidhihirisha. Tunaomba Bwana rehema zako e Bwana, pengine tumekosa kwa kujua na wakati mwingine kwa kutokujua Yesu.
Sema nasi kwa kila mmoja mmoja, kaone mkono wako Bwana ukisemezana nasi.
Tunaomba Baba ukatusamee, ukafute majina yetu kwenye kitabu cha hukumu na kuyaandika Baba majina yetu kwenye kitabu cha uzima wa milele Bwana.
Tunaleta kila mmoja mmoja katika mmoja. Hitaji Yesu katupiganie na kutuongoza tunapoenda kupumzika Bwana, tunahitaji Yesu kazidi kuonekana
Baba, tazama wako watoto wako wa kike na wa kiume katika mataifa mengine Bwana, kwao ni mchana, lakini kwetu sisi Bwana ni usiku, tena Bwana usiku wa saa 5.
katika jina lako Yesu Kristo. Tuwezeshe kwa kila mmoja mmoja Bwana, wezeshe hata kanisa lote Bwana, ili lisonge mbele katika jina lako Yesu Kristo Nazareti.
Lakini we Mungu uliye wa upendo, Mungu uliye wa pendo, Mungu uliye wa nyakati na majira, Baba, tunahitaji kila mmoja mmoja Yesu kamhudumie kulingana Baba na wakati na majira aliyo nayo.
Bwana, tunakuhitaji Yesu kazidi kutupigania, pigania taifa lote Bwana la Tanzania, Afrika, Kaskazini wote Bwana na watoto wote Jehova, watamie mfalme wa amani, watetee Jehova hii katika jina lako Yesu Kristo.
E Yesu Baba, wewe ukaenda ukahusike kwa ajili ya wale ambao wanaamuka leo na hata kwa ajili ya wale ambao Bwana tunaenda kulala kulingana na majira yetu. Bwana ukatulinde usiku huu. Bwana ukatulinde na kutuatamia usiku huu.
Sia kwa kila mmoja mmoja tukaona mkono wako Jehova.
Bwana, mkono wako uwe pamoja nasi. Bwana, maneno yako matakatifu yakatufunike.
Shetani hana nafasi tena katika jioni ya leo.
Bwana, maneno yako matakatifu yakawe Baba uzio wa maisha yetu, yakazuie kila mishale na ngao za kuzimu katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti.
Tunavunja na kuharibu kila maagano yote yaliyomo shetani. Tunavunja na kuharibu kwa damu yako Yesu Kristo. Tutetee na kutuongoza Bwana, tukauone mkono wako Jehova.
Roho Mtakatifu akazidi kujidhihirisha katika usiku.
Sema nasi kwa kila mmoja mmoja, tukauone ukuu wako mfalme amani, katika jina lako Yesu Kristo.
Bwana akatuondolee ndoto chafu, akatuondolee mawasiliano ya kuzimu, akatuondolee mawasiliano ya ibilisi, akatuondolee mawasiliano na majira na kila mbinu za kiibilisi kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Seme nini mbele zako Bwana? Tunakuhitaji Yesu, kazidi kuonekana. Tunakuhitaji neema yako Bwana, kazidi kuonekana katika jina lako Yesu Kristo Nazareti.
Wewe ni Mungu wa pendo, ni Mungu mwenye mamlaka Bwana. Nasema ni asante e Mungu wa mbingu na nchi.
Tunakuhitaji Yesu, katupiganie katika usiku wa leo.
Bwana, nikijua kwamba wewe utakwenda kujidhihirisha.
Bwana onekana Jehova kwa kila mmoja mmoja, onekana kwa watoto, kwa wakubwa Bwana, tunajikabidhi mikononi mwako Jehova.
Bwana, nikijua kwamba wewe Yesu utakwenda kuachilia uwepo wako. Bwana, nikijua kwamba wewe Yesu utakwenda kuachilia ukombozi wako. Bwana, nikijua kwamba wewe Yesu utakwenda kuachilia ushindi wako.
Tuatamie na kutuongoza Bwana, tukaone mkono wako katika usiku wa leo.
Zaidi ya yote Bwana, tunahitaji kibali chako cha Roho Mtakatifu Bwana, kikabariki na kutakasa.
Tunahitaji nguvu yako. Tawala Jehova kwa kila mmoja mmoja, tawala Bwana katika nchi zetu Jehova, kazidi kutawala mfalme amani, katika jina lako Yesu Kristo.
E Yesu, wewe ni Mungu mwenye ukombozi. E Yesu, wewe ni Mungu mwenye ushindi. Bwana, niseme nini mbele zako e Yesu? Zaidi ya yote Bwana, ninakualika katika usiku huu.
Niseme nini mbele zako Bwana?
Zaidi ya yote Bwana, ninakualika kwa majira na nyakati, hata katika mataifa ya nje, mataifa ya Ulaya Baba na mataifa ya Afrika Mashariki kwetu huku.
Nahitaji nguvu yako, neema yako Bwana ikazidi kutawala. Tawala kwa kila mmoja mmoja, tukaona mkono wako Jehova, katika jina lako Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu kaguse kila moja moja kwa wakati wake. Roho Mtakatifu kaguse mama yule aliye mgonjwa.
Niseme nini mbele zako Bwana?
Roho Mtakatifu kaguse baba yule aliye mgonjwa.
Tunahitaji neema yako Bwana ikatawale.
Roho Mtakatifu kaguse mama yule aliye mahitaji katika uchumi.
Tawala basi Bwana kwa kila mmoja mmoja, katika jina lako Yesu Kristo.
Roho Mtakatifu kaguse baba yule aliye na mahitaji katika maisha ya mafanikio ya familia yake.
Bwana onekana kwa kila mmoja mmoja, tukaona mkono wako Jehova, ukisemezana nasi kwa kila mmoja mmoja, katika jina lako Yesu Kristo Nazareti.
Roho Mtakatifu kaguse wale watoto wanaokwenda shuleni. Bwana Yesu, ukawezeshe, ukafanye wepesi katika maisha yao. Ili Yesu, najua majira haya wazazi watauza mali zao, wazazi watatafuta pesa kwa ajili ya kuwapeleka watoto wao mashuleni.
Hitaji Bwana ukazidi kutawala Jehova, tupiganie Bwana kwa kila mmoja mmoja,
Lakini Mungu wa upendo, Mungu wa rehema, Mungu wa mafanikio, Mungu wa huruma, Mungu wa mafunuo,
tukauone mkono wako Jehova. Tenda miujiza yako Bwana katika usiku huu Bwana, tukauone mkono wako Jehova, katika jina lako Yesu.
Yesu, tukaone baraka yako. Yesu, tukaone ukitushindia. Yesu, tukaone umeshindia watoto wako katika jina lako Yesu Kristo.
Asante kwa sababu utaenda kuonekana Jehova,
Bwana, tazama ndiposa ninasimama kinyume na kila connection zote, ninasimama kinyume na kila hila zote, ninasimama kinyume na kila mipango yote, ninasimama kinyume na kila mbinu zote.
katika jina lako Yesu. Tetee na kutuongoza katika usiku wa leo Bwana, ukazidi kutupigania Bwana kwa kila mmoja mmoja. Ili siku nyingine Bwana ukakujue wewe Jehova unaotoweza, katika jina lako Yesu.
Bwana, wakati huu ninakabidhi kazi za mikono ya watumishi wako, ninakabidhi nafsi zao mikononi mwako Yesu. Bwana, ukahusike na kuwatetea.
Tukaonekane mfalme amani, pigania na kutuongoza Jehova.
Wako watu watumishi wako wana mambo magumu katika nyumba zao. Wako watumishi wako wana vitu vigumu katika maisha yao.
Kauone mkono wako Bwana ukitembea nasi,
Wako watumishi wako wana mawazo, wengine wamekata tamaa.
mawazo ya mmoja mmoja Bwana, tukauone mkono wako Jehova ukisemezana nasi
Lakini Mungu, wewe uliye Mungu wa ukombozi, wewe Mungu usiyebadilika,
katika jina lako Yesu Kristo.
Bwana, ninakusihi ukajihusishe juu ya maisha yao.
Tutetee Bwana katika Leo.
Bwana, ninakusihi ukajihusisha juu ya maisha yao katika jina lako Yesu Kristo.
Tutetee Jehova Jire kwa kila mmoja Bwana, tukaone mkono wako Bwana ukitimiza nasi, tukaone mamlaka yako Bwana ukitutetea na kutuongoza katika jina la Yesu.
Kila mbinu zote za kipepo, kila madhabahu zote za makipepo Bwana zikaharibiwe na kuteketezwa. Bwana zikaharibiwe na kuondoshwa.
Asante Bwana kwa sababu Mungu kwenda kutenda
Yale magumu yaliyojaa katika maisha yao, yale magumu yaliyojaa katika familia zao, yale magumu yaliyogandamana katika ndoa zao, yale magumu yaliyogandamana katika watu wanaotafuta wachumba, yale magumu yaliyogandamana katika watu wanaotafuta watoto.
sawasawa na mapenzi yako kupitia jina la Yesu naomba na kuamini.
Wewe ni Mungu wa ushindi Bwana. Ninakusihi Baba yangu muumba mbingu na nchi, ambao umesema katika kitabu chako kile cha nabii Yeremia 33 mstari wa 3, umesema ya kwamba tukuite e Bwana, nawe utakwenda kujidhihirisha, nawe utakwenda kutujibu, nawe utakwenda kusema nasi na hata kutuonyesha mambo magumu tusiyojua. Hebu Bwana, nenda ukajifunue kwa watoto wako usiku wa leo. Nenda ukajifunue kwa ajili ya mama yule. Nenda ukajifunue kwa ajili ya binti yule. Nenda ukajifunue kwa ajili ya watoto wadogo wachanga. Nenda ukajifunue kwa ajili ya watoto wanaonyonya. Nenda ukajifunue kwa watu wanaozaa wajawazito. Nenda ukajifunue kwa wagonjwa mahospitalini. Nenda ukajifunue kwa wagonjwa majumbani. Nenda ukajifunue kwa wale wanaosimamia makundi yako Bwana. Nenda ukajifunue kwa hata wanaosimamia kwa ajili ya makundi ya hapa mtandaoni Bwana. Nenda ukajifunue ukaseme nao kwa ajili ya kweli yako Yesu Kristo, na maneno yako ambao unawatumia wajoli wako Yesu kuyafikisha katika madhabahu hizi Yesu, yakawe baraka, yakawe munyu Bwana, yakawe sehemu ya kukomboa nafsi ya mtu iliyopotea, yakawe sehemu ya kurejesha nafsi ya mtu iliyokata tamaa Bwana. Maana umesema tuwahubiri wanyenyekevu habari njema Baba, tuwatangazie mateka kufunguliwa kwao. Nami ninatangaza kwa kila sehemu kuliko na ugumu, nami ninatangaza mahali palipokuwa na magumu, nami ninatangaza mahali paliposhindikana, nami natangaza mipango yote 2023 Bwana iwe sehemu ya ushindi katika mambo ya ufalme wa kimbingu. Tazama hata kwa ajili ya kikosi kazi kinachoenda kwa ajili ya kazi yako Bwana Yesu, ya nyumba kwa nyumba, mfalme wa amani. Bwana Yesu kazidi kuwatetea na kuwainua. Bwana Yesu kazidi kuwatetea na kuwapigania katika jina lako Yesu Kristo. Ee Bwana ukahusike. Ee Bwana ukajidhihirishe. Ee Bwana ukaonekane katika jina lako Yesu Kristo. Baba, ninaomba nikikabidhi mambo hayo yote mikononi mwako, ukajidhihirishe na ukatamalaki Baba, kwa ajili ya ufalme wako Baba, kwa ajili ya uweza wako Baba, kwa ajili ya mamlaka yako Baba, kwa ajili ya kazi ya watumishi wako ambao wanakuhubiri usiku na mchana. Ee Yesu ukaonekane katika jina lako Yesu Kristo. Usiku huu watoto wako wanapokwenda kupumzika na wakati ule kwa Ulaya wanapokwenda kwenye shughuli zao, neema yako iwafunike na kuwatamia katika jina lako Yesu Kristo tunaomba, tunaamini, amen. Sante Bwana Yesu, tunakushukuru. Amina. Sante Yesu Kristo. Sante Mungu wa mbingu na nchi. Wewe ni Mungu mkombozi wetu.